Katika eneo la Tanganyika kwa yale mambo yaliyokuwa hayamo kwenye muungano, kama ambavyo katiba au kabla ya hapo decree za kikatiba, constitutional decrees, na sheria za Zanzibar zilivyotumika katika eneo la Zanzibar kwa yale mambo ambayo si ya muungano. Hiyo ndio tafsiri ya maeneo yao. Wazanzibari wanafahamu kwamba katiba na serikali ya Tanganyika vimefutwa kwa makusudi na bunge la Tanganyika ili kujipa nafasi kuitumia serikali ya muungano kama kwamba ndio serikali ya Tanganyika. Lengo ni hatimaye kuiua serikali ya Zanzibar na kufanya Tanganyika mpya ikiwa na jina jipya la Tanzania lenye mipaka mipya, yaani kuwa nchi moja yenye serikali moja. Hiyo ndiyo ghilba iliyofanywa na viongozi wa Tanganyika mara baada ya kuwekwa saini makubaliano. Kwa kusaidia kufichua ukweli wa hadaa hii, ni vyema ukaangaliwa sheria namba 22 ya mwaka 1964 inayoitwa Union of Tanganyika and Zanzibar Act of 1964. Sheria hii ilipitishwa na Bunge la Tanganyika Aprili 25 mwaka 1964, siku moja kabla ya muungano kuanza kufanya kazi. Ilikusudiwa kuthibitisha kukubalika muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar upande wa Tanganyika, yani ratification. Kifungu cha Roman 8 cha makubaliano ya muungano kinaagizia ifanyike hivyo kwa pande zote mbili za muungano. Inasikitisha kusoma katika kifungu nambari 2 cha sheria hiyo ya Tanganyika kwamba na nukuu, "Existing law means the written and unwritten law as it exists immediately before Union Day, but does not include the Constitution of Tanganyika insofar as it provides for the government of the Republic of Tanganyika, or any declaration of or law or any provision thereof which expires with effect from commencement of the interim constitution." Tafsiri: sheria iliyopo maana yake ni sheria iliyoandikwa na isiyoandikwa kama ilivyo kabla tu ya siku ya muungano, lakini haijumuishi katiba ya Tanganyika kwa mintarafu ya kuiweka kwake serikali ya Jamhuri ya Tanganyika au tamko au sheria au kifungu chochote ambacho kinafutika kwa kuanza kufanya kazi katiba ya muda ya muungano. Kwa hivyo, wakati bunge la Tanganyika linapitisha sheria ya kuridhia kuwepo kwa muungano kwa upande wa Tanganyika, sheria hiyo ilianza kupinga vifungu vya makubaliano hayo. Mfano mwingine ni kifungu nambari 7 cha sheria hiyo kinachosema hivi, na nukuu, "On the commencement of the interim constitution of the Republic, the Constitution of Tanganyika shall cease to have effect for the government of Tanganyika as a separate part of the United Republic." Tafsiri: itapoanza kufanya kazi katiba ya muda ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya Tanganyika itasita kuwa na nguvu kwa ajili ya serikali ya Tanganyika kama sehemu mbali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa maneno mengine, sheria ambazo zilitakiwa zitumike kwa Tanganyika kwa mambo ambayo si ya muungano zilipewa maana mpya kwamba eti zisijumuishe katiba ya Tanganyika. Jambo moja lililo wazi, pamoja na hatua hii ya kuifuta katiba ya Tanganyika, ni kwamba kule kuendelea kutambua kuwepo kwa sheria nyingine za Tanganyika bado kuna maanisha kuwepo kwa mamlaka ya Tanganyika, ambako sheria hizo kwa mambo yote yasiyo mambo ya muungano ziliendelea na zinaendelea kutumika hadi hii leo. Zaidi ya hayo, inapaswa ifahamike kwamba kufuta katiba ya Tanganyika kulikofanywa na vifungu vya sheria hii hakukubadilisha makubaliano yaliyokwisha tiwa saini kati ya serikali mbili zilizounda muungano, yaliyosema kwamba sheria za nchi mbili hizi zitaendelea kutumika katika maeneo yao. Bunge la Tanganyika na hata hili la muungano halikuwa na mamlaka kutafsiri vifungu vya mkataba wa muungano ambao ni mkataba wa kimataifa. Utaratibu wa kisheria ni kwamba kama mkataba ulitakiwa kutafsiriwa, basi walioandika rasimu ya mkataba huo ndio walipaswa kutoa tafsiri ya vifungu vyake, tafsiri ambayo ingepaswa iwe sehemu ya mkataba huo. Na wala makubaliano yale hayakufuta wadhifa wa rais wa Tanganyika. Si hivyo tu, bali pia katiba ya muungano ambayo ilitakiwa iwe ya muda tu kwa mwaka mmoja, interim, ilikuwa ni ile ya Tanganyika iliyofanyiwa marekebisho kwa ajili ya kutumika kwa serikali ya muungano. Haikuruhusiwa kutumika kuiongoza Tanganyika kwa sababu Tanganyika ilikuwa na katiba yake na rais wake. Mwalimu Nyerere alikuwa na vyeo viwili. Alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa makubaliano na katiba ya Muungano, na rais wa Tanganyika kwa mujibu wa katiba ya Tanganyika, kama alivyokuwa mzee Abeid Amani Karume ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa makubaliano na katiba ya Muungano, na akaendelea kubaki kuwa rais wa Zanzibar kwa mujibu wa decree za kikatiba ya Zanzibar, constitutional decrees. Hivyo ndivyo makubaliano yalivyokuwa na ndivyo yalivyopaswa yawe hadi hii leo. Waliobadilika ni watu tu, kufanya vinginevyo ni kinyume na makubaliano yale, na ndio sababu ya migogoro ya muungano. Yaliyofanyika ni ujanja uliokuwa hauna nia njema kwa Zanzibar, kama alivyosema Profesa Issa Shivji, mtaalamu wa katiba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hatua zote ya kuepusha serikali ya Tanganyika kuwepo zilifanywa kwa maksudi kabisa ili itumike serikali ya muungano kama ndiyo Tanganyika. Katika sheria ile namba 22 ya mwaka 64, Rais wa Tanganyika amejipa madaraka ya kutunga na kutoa maagizo yanayohusu muungano kwa kutumia decrees za sheria ya Tanganyika. Siku ile ile ilipopitishwa sheria namba 22 ya mwaka 64, zilipitishwa pia decree mbili zilizotokana na vifungu vya 6 mabano 3 cha 8 na cha 5 cha sheria hiyo namba 22 ya mwaka 1964, yaani the Provisional Transitional Decree of 1964 na ile ya Interim Constitution Decree of 1964, ambazo zilifanya mabadiliko makubwa ya muungano nje ya yale makubaliano yaliyokuwemo katika mkataba wa muungano. Sheria zile zote hazikuwa halali, maana decrees zilizopitishwa na Bunge la Tanganyika zilizotokana na sheria namba 22 ya mwaka 64 ya Tanganyika kabla hata ya muungano wenyewe kuanza kufanya kazi tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Miongoni mwa mambo yaliyodhihirisha kuwa hakukuwa na nia njema katika muungano huu tokea awali ni pale wafanyakazi wa serikali ya Tanganyika wote wote kabisa walipopandishwa vyeo kwa pamoja na kuwa wafanyakazi wa muungano kama kifungu cha 3(1) cha Provisional Transitional Decree kinavyosema. Anukuu, every person who holds office in the service of the Republic of Tanganyika immediately before the Union Day shall on Union Day be deemed to have been elected, appointed, or otherwise selected to the corresponding office in the service of the United Republic. Maana yake ni kwamba kila mfanyakazi aliyekuwa wa serikali ya Tanganyika mara kabla ya siku ya muungano, kufumba na kufumbua, anakuwa mara moja mfanyakazi wa serikali ya muungano kuanzia siku ya muungano. Huu tuiteje kama si ujambazi wa kisiasa, yaani constitutional banditry? Vivyo hivyo kifungu cha 6 Roman 1 cha decree kinasema mara tu baada ya kuanza muungano, mahakama ya Tanganyika na majaji wake wote nao watakuwa ndio mahakama na majaji wa Jamhuri ya Muungano, kinyume na makubaliano ya muungano. Mpaka leo katiba zote mbili hazitambui mahakama ukiondoa mahakama ya rufaa kama ni suala la muungano. Nembo ya Tanganyika inatumika kama nembo ya serikali ya muungano, na idara ya mwanasheria mkuu wa Tanganyika inachukuliwa kama idara ya mwanasheria mkuu wa serikali ya muungano. Haya yote hayamo na ni kinyume na makubaliano ya muungano ya mwaka 1964. Yote haya na kile kifungu cha 7 cha sheria namba 22 ya mwaka 1964 kinachofuta kuwepo kwa serikali ya Tanganyika hayakubadilisha na wala hayana mahusiano na makubaliano ya muungano wa mwaka 1964. Yote haya yalifanywa na Bunge la Tanganyika kwa maslahi ya Tanganyika nje ya mkataba wa muungano. Aliyekuwa spika wa bunge na baadaye akawa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwalimu wangu Pius Msekwa analifahamu vyema suala hili. Katika waraka wake aliotoa kwenye semina kuhusu muungano hapo hoteli ya Mkonge Tanga tarehe 25 mpaka 27 Februari mwaka 1994, anasema hivi: The Transitional Decree 1964 published on the 1st May 1964 transferred persons who were holding office in the public service of the Republic of Tanganyika to the corresponding office in the public service of the Republic of Tanzania. By the same decree, the High Court of Tanganyika also became the High Court of the United Republic of Tanzania, and the public seal of Tanganyika became public seal of the United Republic of Tanzania. Athari za hatua hizi kwa Zanzibar ziko wazi. Tanganyika imejigeuza Tanzania na imechukua mamlaka ya mambo muhimu ya Zanzibar, huku ikijipa hadhi ya kuwa juu ya serikali ya Zanzibar kinyume na mkataba wa muungano. Hii ndio siri ya viongozi wa Tanganyika wanaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano kung'ang'ania mfumo wa serikali mbili na kukataa kata kata mabadiliko yoyote ya mfumo huo, kwani Tanganyika inanufaika nao kwa kuwa yenyewe ndio imekuwa muungano. Kukubali muundo wa serikali tatu ni kuzifanya Tanganyika na Zanzibar ziwe na hadhi na fursa sawa katika muungano, jambo ambalo linaonekana Tanganyika hailitaki. Maana kulikubali ni kukubali kupoteza fursa zao zote nazozipata hivi sasa kwa kujikweza kwake na kujifanya kuwa ndio muungano. Ushahidi wa wazi wa hoja yangu hii ni kwamba mtu anapoangalia taasisi zote za muungano zilizoundwa chini ya katiba au sheria za muungano ambazo zinakutanisha serikali mbili zilizopo sasa, ataona kuwa wajumbe wanaowakilisha upande wa serikali ya muungano wote ni kutoka Tanganyika. Hoja inayojitokeza ni kwamba serikali ya muungano ni ya shirika ambapo Zanzibar ni sehemu ya ushirika huo. Kwa nini basi wajumbe wanaowakilisha serikali hiyo ya muungano watoke upande wa Tanganyika peke yake? Jawabu ni rahisi. Serikali ya muungano kwa hakika ni serikali ya Tanganyika iliyojivika joho la muungano. Rais Jakaya Mrisho Kikwete amekaririwa hadharani akisema matatizo ya muungano hayatokani na muundo bali yanasababishwa na viongozi. Hoja, maelezo na mifano niliyoitoa hapo juu inatosha kumwonyesha rais wetu mtukufu kwamba kauli yake siyo sahihi. Vyote viwili, muundo na pia kukosekana kwa nia njema upande wa viongozi, ni sababu za kuwepo kwa matatizo yasiyokwisha ya muungano. Uvunjwaji wa mkataba wa muungano. Mbali na suala la muundo wa muungano, maeneo mengine mengi yanayogusa msingi wa mkataba wa muungano yaliendelea kuvunjwa na Tanganyika ikivaa joho la serikali kuu. Kifungu cha Roman 4 cha mkataba wa muungano kiliorodhesha mambo 11 tu ambayo ndiyo yaliyokubaliwa na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika kwa mambo ya muungano. Hata hivyo, Kipindi cha miaka 49 ya Muungano kimeshuhudia mambo hayo yakiongezwa isivyo halali kwa kutumia chombo kisicho na mamlaka ya kufanya hivyo, yaani Bunge la Muungano, na sasa kufikia 22, lakini ukiyanyumbua yanafikia 37. Mfano, unakuta kifungu kimoja cha 11 kinaweka pamoja mambo manne ambayo ni bandari, usafiri wa anga, posta na simu. Kwa lugha ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, anasema ni makontena 22 yenye mambo 37 ya Muungano. Ikumbuke kwamba kila hatua ya kuongeza mambo ya Muungano maana yake ni kuchukua mamlaka ya Zanzibar na kuyahaulisha kwa serikali ya Muungano ambayo kama tulivyokwisha onyesha kwa hakika hasa ni serikali ya Tanganyika iliyojivika joho la Muungano. Mambo hayo yaliongezwa juu ya makubaliano ya Muungano ya asili, yaani yale 11 ni haya kama yanavyoelezwa katika nyongeza ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Jambo la 12 lililoongezwa, mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yote halali pamoja na noti, mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusika na fedha za kigeni. 13. Leseni za viwanda na takwimu. 14. Elimu ya juu. 15. Maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta aina ya petroli na aina nyinginezo za mafuta au bidhaa za mafuta na gesi asilia. 16. Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania na mambo yanayohusika na kazi za baraza hilo. 17. Usafiri na usafirishaji wa anga. 18. Utafiti. 19. Utabiri wa hali ya hewa. 20. Takwimu. 22, 21. Mahakama ya Rufaa ya Jamhuri ya Muungano na 22. Uandikishwaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana nayo. Ukiondoa mambo hayo, yapo pia mambo mengine ya ziada ambayo yameingizwa katika Muungano kwa bunge tu kutunga sheria na kutangaza kwamba zitatumika hadi Zanzibar. Mfano wa masuala kama haya ni uvuvi wa Bahari Kuu na Tume ya Utawala Bora na Haki za Binadamu. Yapo baadhi yake, kwa mfano usafiri wa baharini, ambapo Zanzibar ilikataa kutekeleza sheria iliyopitishwa na bunge, the Merchant Shipping Act, na hatimaye Zanzibar ikatunga sheria yake yenyewe kuhusiana na suala hilo, the Maritime Transport Act. Kifungu cha Roman 7 cha mkataba huo kinataka Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mashauriano na makubaliano na makamu wa rais ambaye pia ni rais wa Zanzibar kuunda tume ya katiba kwa lengo la kutayarisha rasimu ya katiba ya kudumu ya Muungano na baadaye kuifikisha rasimu hiyo mbele ya Bunge la Katiba, yani Constituent Assembly, lililotakiwa na wajumbe kwa idadi watakayokubaliana kutoka Zanzibar na Tanganyika. Hatua hii muhimu sana kikatiba ilitakiwa itekelezwe ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tokea tarehe ya Muungano. Hadi ilipokuja hatua hii ya sasa ya kuunda tume ya mabadiliko ya katiba, hakuna tume ya katiba iliyoundwa wala bunge la katiba liloundwa na kuitishwa kwa madhumuni ya kupitisha katiba ya kudumu ya Muungano. Kilichofanyika ni kuwa mwezi mmoja kabla ya kumalizika kwa mwaka mmoja uliotakiwa, Bunge la Muungano lilitakiwa na Mwalimu Julius Nyerere kupitisha sheria ya kuakhirisha kwa muda usiojulikana tarehe ya kutekelezwa kwa hatua hii. Lakini mbali na dhoruba hizi dhidi ya mkataba wa Muungano, rungu kubwa zaidi ambalo ndilo lililotumika kuimaliza Zanzibar lilikuwa ni kule kuunganishwa kwa vyama vya TANU na Afro Shirazi Party na kuzaliwa CCM, huku chama hicho kipya kikijipa madaraka juu ya vyombo vingine vyote vya maamuzi katika nchi, ikiwemo serikali na bunge na baraza la wawakilishi. Chini ya dhana Ya kushika hatamu, party supremacy, iliyoasisiwa na Mwalimu Nyerere kwa lengo la kujikimbizia madaraka yeye na chama chake alichokuwa kikiongoza kama miliki yake binafsi. CCM iliweza kutoa maagizo na maamuru mazito bila ya kujali madaraka ya serikali ya Zanzibar yaliyotolewa kupitia mkataba wa Muungano, na hivyo kujinyakulia uwezo wote wa kiutawala Zanzibar ipendavyo, huku viongozi wa Zanzibar wanaohoji wakituhumiwa kwamba wanapinga nidhamu ya chama. Matatizo yatokanayo na kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo la msingi la Muungano ambalo kwa mtazamo wangu ni muundo wake unaotokana na tafsiri potofu ya mkataba wa Muungano, Articles of Union, ndicho kimepelekea kujitokeza kwa matatizo mengi katika miaka 49 hii na ambayo yanaongezeka kila uchao. Mtu anapoangalia matatizo au hizi zinazoitwa kero, atagundua kuwa karibu yote yanatokana ama na mshirika mmoja, mara nyingi Zanzibar, kutokuamini au kuutilia shaka upande mwingine, au mshirika wa pili, mara nyingi Tanganyika ikivaa joho la Muungano, kuamini kwamba ina haki ya moja kwa moja kuamua na kutekeleza mambo fulani bila ya kulazimika kupata ridhaa ya upande wa pili ambao inahisi kama imeubeba tu. Ukiangalia kwa undani utagundua kuwa tatizo narudi kwenye muundo. Zanzibar haifahamu mamlaka ya muungano katika serikali ya muungano yanaishia wapi, ambapo mamlaka kwa mambo yasiyo ya muungano kwa ajili ya Tanganyika yanaanza. Tanganyika nayo kwa kuwemo katika serikali ya muungano kunaifanya ishindwe kufahamu ni vipi na wapi Zanzibar inapata mamlaka ya kuhoji mambo ambayo yameshatamkwa kwamba ni ya muungano, hata kama hayakuwemo katika mkataba wa asili wa muungano. Hali hii inaonekana katika kile kinachoitwa kero za muungano. Mifano inayoweza kutolewa kwa takriban mambo yote, lakini kwa hapa madhumuni ya waraka huu tuchukue mifano ya mambo matatu tu yafuatayo yanayozusha malalamiko. Kwanza, umilikaji wa mafuta na gesi asilia. Pili, uchangiaji katika gharama za muungano na mgawanyo wa mapato yanayotokana na muungano. Tatu, uwakilishi wa Zanzibar katika bunge la muungano. Umilikiji wa mafuta na gesi asilia. Kwanza, kuingizwa kwake katika orodha ya mambo ya muungano kama ilivyo kwa mambo mengine yaliyoongezwa baadaye, hakukufuata taratibu za serikali ya muungano ambayo pia ni serikali ya Tanganyika kwa mambo yasiyo ya muungano, kuishauri na kupata ridhaa ya Zanzibar. Pili, Zanzibar inataka kujua ikiwa mafuta yanapaswa kuwa suala la muungano na hivyo mapato yatakayopatikana yanufaishe pande zote mbili. Kwa nini madini mengine yanayopatikana bara kama vile dhahabu, almasi au tanzanites hayakufanywa pia kuwa ya muungano na hivyo kunufaisha pande mbili pia? Kwa hivi sasa ambapo si mambo ya muungano, mapato yake yanaponufaisha Tanganyika peke yake yanaingia katika mfuko account EP wa matumizi. Tatu, kwa miaka isiyopungua 9 sasa Tanganyika imekuwa ikivuna gesi asilia huko Songosongo na Mnazi Bay, na kwa miaka miwili sasa imekuwa ikivuna gesi asilia kwa wingi katika maeneo ya bahari iliyopatikana Mtwara. Lakini pamoja na kutajwa suala hilo kuwa la muungano, Zanzibar haijafaidika na chochote kutokana na mapato hayo. Nne, ikiwa mapato yatakayopatikana kutokana na mafuta na gesi asilia yataingia katika mfuko wa muungano, kuna uhakika gani wa kutumika kwa shughuli za muungano tu, wakati hakuna mifuko tofauti ya fedha kwa shughuli za muungano na zile za Tanganyika zisizo za muungano? Uchangiaji katika gharama za muungano na mgawanyo wa mapato yanayotokana na muungano. Je, Mtu anaposema Zanzibar haichangii gharama za uendeshaji wa vyombo na taasisi za muungano kwa sababu tu serikali ya Zanzibar haitoi fungu la fedha na kuliingiza katika serikali ya muungano, Tanganyika ambayo hata serikali haina inachangia vipi na kiasi gani? Ikiwa mchango wake unatolewa na serikali ya muungano, kwani hii sio serikali ya shirika ambapo Zanzibar ni mbia? Vipi basi Zanzibar itakiwa ichangie mara mbili kwa kutumia hadhi mbili tofauti? Na ikichangia, iwapo itachangia, ina uhakika gani kwamba itakachotoa hakitatumiwa na serikali ya muungano kwa shughuli za Tanganyika zisizo za muungano ikitumia mamlaka yake kwa madhumuni hayo? Vivyo hivyo kwa mapato yatokanayo na vyombo na taasisi za muungano. Tunajua Zanzibar inapata mgao wake na kiasi chake kimewekwa wazi, ingawa kwa sasa ni mapato ya TRA yanayokusanywa Zanzibar, na pia gawio kutoka Benki Kuu ambalo nalo kiwango chake hakikubaliki kwa Zanzibari. Zipo mamlaka nyingine za kimuungano zinazoingiza mapato na ambazo Zanzibar haipewi chochote kutoka kwake, ikiwemo TCRA, TCAA, TPC, TTCL na TPDC, kwa kutaja chache tu. Masuala zaidi yanakuja yale mapato yanayobaki katika serikali ya muungano. Kuna kipi cha kuonyesha mpaka wa matumizi yake kwa muungano na kwa shughuli za Tanganyika zisizo za muungano? Uadilifu na uwajibikaji wa matumizi yatokanayo na mgao huo wa mapato utaonekana vipi? Ukweli hasa kuhusiana na suala la uchangiaji katika gharama za muungano na mgawanyo wa mapato yanayotokana na muungano ulipatikana kufuatia kuundwa kwa tume ya pamoja ya fedha, Joint Finance Commission, ambayo iliajiri wataalamu consultants kutoka taasisi inayofahamika duniani ya PricewaterhouseCoopers kuangalia suala hilo. Ripoti ya wataalamu ilitolewa Agosti 2006 na kufanyiwa kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini hadi hii leo imekaliwa na Serikali ya Muungano. Bila shaka baada ya kutoa picha isiyopendeza kwa upande wa Tanganyika kuhusiana na hali halisi ya vipi uendeshaji wa muungano ulivyo. Wataalamu wa kampuni ya PricewaterhouseCoopers walifanya uchambuzi halisi wa mambo yepi ni ya muungano na yepi ni ya Tanganyika na yepi ni ya Zanzibar na gharama za uendeshaji wa kila moja. Baada ya orodha kupatikana, watafiti wakatafuta matumizi halisi ya bajeti ya vifungu hivyo kwa muda wa kiasi cha miaka 10 iliyopita. Watafiti hao walikwenda mbali zaidi ya hapo na kukusanya mapato yote kwa kila kifungu cha mambo ya muungano halisi. Mwishowe wakalinganisha iwapo mapato yanayokidhi matumizi yananakisi upungufu kwa mwaka wa fedha wa 2003-2004 pekee. Matumizi halisi kwa vifungu vya mambo ya muungano yalikuwa shilingi 537,258.4 bilioni, ambayo ni asilimia 20 tu ya bajeti yote ya serikali ya muungano kwa mwaka huo. Mapato halisi ya vyanzo vya mapato vinavyotokana na mambo ya muungano kwa mwaka huo yalikuwa ni shilingi bilioni 130,826.1 bilioni. Tofauti ya vifungu hivyo vimetoa ziada ya shilingi 493,567.7 bilioni kwa mwaka huo tu. Ziada hii haingizi mapato yanayotokana na misaada kutoka nje na mikopo. Ziada hii hutumika kwa shughuli za Tanganyika zisizo za muungano. Ukweli huu unaonyesha hata kama kungekuwa na serikali tatu, Kusingekuwa na haja yoyote kwa serikali ya Zanzibar na ile ya Tanganyika kulipia fedha za ziada kama wahusika watatunza na kuweka kumbukumbu sahihi za mapato na matumizi ya mambo ya muungano halisi badala ya yale ya Tanganyika kuchanganywa na ya muungano. Mambo yasiokuwa ya muungano ya Tanganyika yalipotengwa nje ya yale ya muungano, gharama za mambo ya muungano zimejidhihirisha wazi bila kujificha na kuonesha kwamba zinaweza kulipiwa kupitia mapato ya mambo ya muungano pekee na ziada ikabakia. Lakini hili limekuwa rahisi kwa kukubali ukweli kwamba kuna mafungu matatu ya mapato na matumizi katika serikali zetu mbili. Mafungu hayo ni la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mambo yake yasiyokuwa mambo ya muungano, la serikali ya muungano kwa mambo ya muungano, na la serikali ya muungano inayofanya kazi za Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano. Wakilishi wa Zanzibar katika Bunge la Muungano. Wananchi wengi wa Tanganyika wanahoji vipi Zanzibar iliyo ndogo na ambayo ina watu 1,300,000 tu inawakilishwa na wabunge wa kuchaguliwa 50, wakati Dar es Salaam yenye wananchi zaidi ya milioni 4 ina wabunge wa kuchaguliwa 7 tu. Wabunge hawa wanashiriki mijadala yote ya bunge ikiwemo ya mambo yasiyo ya muungano ambayo kwa usahihi yatakuwa ni mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiyo ya muungano yanayosimamiwa na serikali ya muungano. Wanapata wapi uhalali wa kufanya hivyo wakati Wazanzibari hawapangiwi shughuli hizo? Kwa mfano elimu, afya, kilimo, maji, umeme, habari, michezo, biashara, viwanda, serikali za mitaa na kadhalika. Na serikali ya muungano wala hawasimamiwi katika mambo hayo na bunge la muungano. Uko wapi mpaka wa mamlaka ya Wazanzibari katika ushiriki wa bunge hilo wakati wao wana serikali yao inayopanga na baraza la wawakilishi lao linalosimamia mambo yao kama hayo yasiyo ya kuwa muungano? Mifano hii mitatu inatosha kuonyesha kwamba takriban matatizo yote kama si yote yanatokana na mkanganyiko na mgongano wa maslahi kati ya pande mbili ambao nao unasababishwa na mfumo usio wazi kuhusiana na mgawanyo wa madaraka kati ya mamlaka tatu za muungano zinazotambuliwa katika mkataba wa muungano. Nafasi ya Zanzibar katika muungano. Baada ya kuangalia kiini cha matatizo ya muungano kinachotokana na muundo wa muungano, sasa tuangalie nafasi ya Zanzibar katika muungano huu, hasa kufuatia kauli za kuidhalilisha Zanzibar zilizotolewa na wanasiasa wa Tanganyika hivi karibuni wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda. Kutokana na kule kule kujaribu kujisahaulisha kuwepo kwa mkataba wa muungano ambao ndio sheria kuu, grand norm ya muungano, na kuifanya katiba inayoitwa ya Jamhuri ya Muungano ionekane kuwa ndiyo katiba mama, na hivyo kuiweka kwa kuikweza kwamba eti iko juu ya katiba Zanzibar. Zimetolewa kauli kwamba kufuatia hatua ya kuungana na Tanganyika, Zanzibar imepoteza hadhi na sifa ya kuwa nchi. Waliosema hivi wanasahau kwamba Zanzibar ina katiba yake ambayo ina hadhi sawa na katiba ya Jamhuri ya Muungano, na kwamba zote mbili zinapaswa kutafsiri kisawa sawa makubaliano ya muungano. Katiba ya Zanzibar inatamka wazi wazi kwamba Zanzibar ni nchi. Utangulizi wa katiba hiyo, yani preamble, ambao unaeleza dhamira ya Wazanzibari wakiwa ndio wenye katiba hiyo, sponsors of the constitution, unabainisha wazi wazi dhamira ya Wazanzibari kulinda na kudumisha nchi yao na yale yote yanayoitambulisha Zanzibar kama nchi. Sehemu ya utangulizi huo inasema, na nukuu, na kwa kuwa tunazingatia na kuthamini kazi nzuri ya kimapinduzi iliyofanywa na viongozi wa mapinduzi wakiongozwa na muasisi wa chama cha Afro-Shirazi Party na mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambaye fikra zake zitaendelezwa na kudumishwa daima kizazi baada ya kizazi katika kupambana na ukoloni, ubepari, unyonge, uonevu na dharau, na badala yake kudumisha uhuru na umoja, haki na usawa, heshima na utu. Huko nyuma, kabla ya marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 yaliyopitishwa mwaka 2010, ni bahati mbaya kwamba baadhi ya watu walikuwa wakinukuu vibaya kifungu cha kwanza cha katiba ya Zanzibar kilichokuwa kikisomeka kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumaanisha kwamba kwa kuwa kwake sehemu ya Jamhuri ya Muungano kunaiondolea na kuipotezea Zanzibar hadhi yake ya kubainika kuwa ni nchi. Tafsiri hiyo haikuwa sahihi kama ilivyofafanuliwa na Jaji Abdullahi D. Zuru kutoka Nigeria, ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya kupitia sheria Law Review Commission ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilimuagiza Jaji Zuru kuipitia katiba ya Zanzibar na kupendekeza marekebisho ikibidi. Jaji Zuru alisema katika ripoti yake kuhusu kifungu cha kwanza cha sura ya kwanza sehemu ya kwanza ya katiba Zanzibar kuwa, na nukuu, mtu akisoma kwa makini utangulizi preamble na katiba yote kwa jumla ataelewa kwamba Zanzibar ni dola yenye mamlaka yake kamili, sovereign state, na kwamba wale waliotunga katiba hii hawakuwa na nia ya kusalimisha na kuachia mamlaka, yani sovereignty ya Zanzibar wakati wa kuundwa muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar ambao ulizaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, mtu akisoma maelezo ya kifungu cha kwanza cha katiba anapigwa na butwaa na kushangaa kwa nini kifungu hicho cha kwanza kwa kinyemela kimesalimisha au kimepuuza mamlaka hayo. Jaji Zuru anaendelea kusema kuwa anaamini kwamba waanzilishi wa hatua ya kuzileta pamoja Zanzibar na Tanganyika kwa jamhuri moja hawajakusudia kuwa hatua hiyo ipoteze au erode uhuru wa nchi yoyote kati ya nchi mbili zinazohusika. Kinyume na hayo, maoni yake ni kwamba nia ilikuwa kuimarisha uhuru wa kila mmoja ya nchi hizo mbili sambamba na ule wa muungano utakaozaliwa. Mtaalamu huyo anafahamisha kwamba kisheria haki mbili zikikutana ndani ya mtu mmoja ni sawa na kusema kwamba ziko ndani ya watu wawili. Labda ni nukuu kwa Kiingereza kama alivyoandika mwenyewe kwa kufahamika zaidi, na quote, "It is a trite law that when two rights meet in one person, it is the same as if that were in two persons." Mwisho wa kunukuu. Anaendelea kusema kwamba ni imani ya tume yake kabisa kuwa ulipoundwa muungano, Zanzibar ilikusudia na ilisisitiza ya kuendeleza mamlaka yake ndani ya utaratibu wa muungano, na anafafanua na mkoti, kutokana na haya tunaamini kwamba hadhi ya Zanzibar kama inavyoelezwa katika kifungu cha kwanza imepotoshwa kwa sababu kifungu hiki hakielezi nia ya wenye katiba, yani sponsors of the constitution, na madaraka yaliyotolewa na watu wa Zanzibar. Mwisho wa kunukuu. Labda turudi nyuma kidogo tufahamishe kuwa tume ya Jaji Zuru imeeleza mwanzoni kuwa madaraka walionayo Baraza la Wawakilishi ambalo lilitunga katiba hiyo mwaka 84 yanatokana na wananchi na kwamba baraza liliyashikilia madaraka hayo kwa amana, yani trust, kwa niaba ya wananchi hao. Na nukuu, kwa hiyo kushindwa kwa serikali kusimamia misingi ya katiba ni sawa na kwenda kinyume na amana waliokabidhiwa na watu wa Zanzibar. Mwisho wa kunukuu. Haya yanaelezwa wazi katika kifungu cha 9 cha katiba ya Zanzibar kinachosema, kifungu cha 9(1), Zanzibar itakuwa ni nchi ya kidemokrasia Na haki za kijamii. Pili, kwa hivyo hapa inaelezwa rasmi kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Tukiendelea na hoja, Jaji Zuru anasema maelezo ya kifungu cha kwanza cha katiba kabla ya kurekebishwa, ambacho ndicho kama mlango wa kuingilia kwenye katiba yenyewe, yanampa msomaji wa nje sura ya kwamba Zanzibar si nchi yenye mamlaka yake wenyewe. Kwa hiyo, na nukuu, kwa hiyo tunachukulia maelezo haya kama ni kwenda kinyume na nia ya watu wa Zanzibar ambayo iko wazi na bayana katika utangulizi, yani preamble, na sehemu nyingine zinazohusika katika katiba. Kutokana na haya, Tume ya Kurekebisha Sheria inapendekeza kifungu hiki kiandikwe upya ili kuwakilisha nia ya watu wa Zanzibar. Jaji Zuru alipendekeza kisomeke kama ifuatavyo, na nukuu, Zanzibar ni na itabaki dola yenye mamlaka na itakuwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa matakwa na masharti yaliyotajwa katika mkataba wa muungano baina ya dola ya Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Kwa madhumuni ya uelewa zaidi, na nukuu tena kwa Kiingereza kama alivyoandika mwenyewe Jaji Zuru. Na quote, Zanzibar is and shall remain a sovereign state and it shall exist as an integral part of the United Republic of Tanzania in accordance with the terms and conditions stipulated in the Articles of Union between the state of Zanzibar and the Republic of Tanganyika. Mapendekezo ya tume ya Jaji Zuru yalipelekwa kwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Disemba 19, 2001, lakini kwa muda mrefu yakawa hayakufanyiwa kazi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mpaka pale hatimaye mwaka 2010 ilipoyafikisha mbele ya Baraza la Wawakilishi ili kurekebisha mapungufu ya kiuandishi ya katiba Zanzibar na kutafsiri kisawasawa dhamira ya wananchi wa Zanzibar. Vifungu vilivyorekebishwa vya 1 na 2 sasa vinasomeka kama ifuatavyo. Na nukuu, kwanza, Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, Zanzibar ni nchi ambayo mipaka yake ni eneo lote la visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vilivyozunguka bahari yake ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Tukiachana mapendekezo hayo, tuangalie sura ya 13 ya katiba ya Zanzibar. Kifungu cha 132(1 kinasema hivi, na nukuu, hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Muungano ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya muungano tu na ipitishwe kulingana na maelezo yaliyo chini ya vifungu vya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Pili, sheria kama hiyo lazima ipelekwe mbele ya Baraza la Wawakilishi na waziri anayehusika. Tatu, pale sheria ndogo inapoundwa kwa mujibu wa uwezo uliowekwa chini ya vifungu vya kwanza na pili, sheria hii itatumika tu pale itapotimiza shuruti zote zilizowekwa kwa matumizi ya sheria mama kama ilivyoamrishwa katika kifungu hiki. Mwisho kunukuu. Hapa kuna mambo mawili yanajitokeza. La kwanza, kati ya mambo yote ya muungano, zaidi ya yale 11 ya asili yaliyoongezwa katika orodha ya mambo ya muungano, yaani kuanzia 12 mpaka 22, ni moja tu kuhusu uandikishwaji wa vyama vya siasa, ambapo mswada uliopelekwa Baraza la Wawakilishi ukajadiliwa na kupitishwa. Hivi karibuni sharti hili lilitekelezwa kuhusiana na sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83. Mambo mengine yote sheria zake hazikuwahi kufikishwa mbele ya Baraza la Wawakilishi. Kifungu kinachofuata cha 133 mabano 1 kinasema hivi: Hakuna kodi ya aina yoyote itakayotozwa isipokuwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi au kwa utaratibu uliowekwa kisheria na uliotiliwa nguvu ya kisheria iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi. Kijifungu cha pili, masharti yaliyomo katika kifungu hiki hayatalizuia Bunge kutumia mamlaka ya kutoza kodi ya aina yoyote inayohusiana na mambo ya muungano kwa mujibu wa madaraka ya bunge hilo, kwa kujua kwamba mashauriano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano yamefanywa na kukubalika sehemu zote mbili kabla kupitishwa kwa sheria. Si jambo la siri kwamba kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. Salmin Amour na serikali ya Jamhuri ya Muungano kuhusiana na mamlaka ya mapato TRA na suala zima la uanishwaji wa viwango vya ushuru na kodi, harmonization of tariffs. Hadi leo wananchi wa Zanzibar wanaiona TRA kama ndiye adui mkubwa wa uchumi wao, iliyoua biashara visiwani na kuwatia Wazanzibari katika ufukara usiosemeka. Ni wazi kwamba uundwaji wa TRA haujatimiza masharti ya kifungu cha 133(2) cha katiba ya Zanzibar, kwa maana ya kuwepo na mashauriano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano na kukubalika sehemu zote mbili kabla ya kupitishwa kwake. Inawezekana kukazuka hoja kwamba pale katiba ya Zanzibar inapopingana na katiba ya Muungano, ni ile Muungano ndiyo yenye nguvu. Sawa, hii ni kuhusu vifungu vinavyowiana na mkataba wa Muungano kama yalivyokuwa yamekubaliwa na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika hapo mwaka 1964. Vinginevyo vyote ni batili, na hapo moja kwa moja katiba Zanzibar ndiyo itakayosimama. Kwa msingi wa hoja hizi, ni ukweli usio na ubishi kwamba Zanzibar imeendelea kubaki na hadhi yake kama nchi hata baada ya kuingia katika muungano na Tanganyika, na ndio maana katiba yake pamoja na mapungufu madogo madogo bado imelinda kwa nguvu zote hadhi hiyo. Naelewa kwamba kuna watu wanatumia uamuzi wa mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano katika kesi maarufu ya Machano Hamisi Ali na wenzake 18 dhidi ya SMZ uliotamka kwamba Zanzibar si nchi na kwamba kosa la uhaini haliwezi kutendeka Zanzibar, kuwa ni msingi wa hoja kwamba vifungu nilivyovitaja vya katiba ya Zanzibar vinakuwa havina maana yoyote pale vinaposisitiza hadhi ya Zanzibar kama nchi. Ni muhimu kueleweka kwamba uamuzi huu wa mahakama ya rufaa umejaa utatanishi. Kwanza, ulitolewa wakati serikali ikiwa tayari imeondosha mashtaka dhidi ya watuhumiwa na kuachia huru. Kwa msingi huo, mtu anajiuliza uamuzi huo wa mahakama ya rufaa wakati unatolewa ulikuwa na uhalali upi kisheria na ulikuwa unahusu kesi ipi wakati kesi ilishaondolewa na jamhuri mbele ya mahakama. Lakini pili, mtaalamu wa masuala ya katiba anayeongoza hapa Tanzania Profesa Issa Shivji amefanya mapitio ya uamuzi huo na kubainisha makosa mengi sana ya kisheria yaliyomo. Kubwa katika makosa hayo ni kule majaji wanaohusika kudharau na kutoitumia kabisa katiba ya Zanzibar katika kufikia uamuzi wao. Katika hitimisho lake, Profesa Shivji anasema, namquote, "The conclusion from this quick examination of the Zanzibar Constitution is that Zanzibar is a sovereign and a state, albeit its sovereignty is limited and the jurisdiction of the executive and the legislature is limited to non-union matters in Zanzibar, while its judiciary, as epitomized by the High Court, has unlimited jurisdiction. A Mzanzibari owes allegiance to the state of Zanzibar, and therefore an offense of treason can be committed against the state of Zanzibar. This is irrespective of the fact that Treason may be stipulated as an offense in the Union law. Nevertheless, it can be